Kanaatu jalaa baasi shurxaa jala. Shurxaan taa'ee jetteen itti deebi'u.
Mataa galgalurraa narraa haramanii miti.
Ee, shurxaan rabsha.
Naomba msaada. Natakikana 600. Niko Uhai. Please, aki nitumie hata kama ni STC. Tuma na STC. Wamesema watumi location yao. Tuma STC before nikufe. Sina hata nguvu ya kusimama.
You are inside.
I was the one giving her information. Tell them to come. We have Kenyan girls here. I think she's the one who communicated with you.
You are inside.
I was the one giving her information. Tell them to come. We have Kenyan girls here. I think she's the one who communicated with you.
Mnyamaze. Usikie venye Kwa hivyo Wakenya wanne wamebaki.
Uganda. All the bodies, you take off the clothes. Slowly, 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 slowly. Pole, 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 pole.
Umepigwa na nani? Ngosh chuo mfungulie huu ni kilani. Kush chuo hina.
We umekuwa na nyumba namba ngapi kwanza ndio tujue?
Nani umepigwa na
Ndio nimetolewa leo. Kwa nimechukuliwa leo.
Wapi?
Kutoka Riyadh.
Hapa ni Riyadh still.
Huko
Funga mlango sana, funga mlango.
Na wenye wamejaa hapa.
Na hapo umefika aje?
Nilichukuliwa na
Hapo umefika aje?
si kuna time ametoka huko amepata kama nimepigwa nimeachiliwa sasa. So sijui mahali nitaenda kwa simu pia wamechukua.
Na nani amekupiga?
Hii ile mihali ilikuwa pale juu.
ama kwa CJ? Huko ni kwa CJ?
Ah, sija alihamanga juu.
Wacha nataka kujua amefika aje hapa Sara, swali.
Kuna msichana alikuwa ameambiwa huko wanafaa wa meet pale.
Na
Ndio kufika pale nikapata kama nimesimama kwa hakuna mtu wa kunichukua kwa mimi ni mgeni huku.
ati kuna msichana?
Alikuja pale kwa ameona kwa group, so sijui ni group gani. Kuna mnafaa mkutane pale.
Aha, wapi uko juu?
Pale juu sijui inaitwa aje kwa
Oh, you are there inside.
Leave alone about the bag. Tell us about that place.
Yeah. What is inside?
You were inside?
You are inside there?
Where are your friends?
They have taken them. They are four Kenyans.
They took four Kenyans?
One Ethiopia. Where is she? They have rescued her, but I can't see her.
So they are safe now or no?
They have taken them. I don't know where.
So they took them inside another car.
What are they doing to them when they take them?
That car which was racing around.
What is the color of the car?
Red, the one which was racing.
What is the nationality of the people inside?
Kenyan.
Three Kenyan, four Kenyans.
Just now.
I'm a Ugandan, one Ethiopian.
Six girls.
The rest were beaten. Me, I was not beaten. So me, I was helping to communicate outside for the help of those girls. So when you people came today, they realized there was the one communicating with another Kenyan who came to give shisha to another Arab.
Eh, wamechukuliwa.
So the red car is the one who took the girls.
The car for police.
No water. When I took for them water, they were
Unasikia? Kwa hivyo bado wamewatoa wasichana ndani wakaenda na wao.
Red pepper.
Wameenda na wasichana.
Wameenda bado na wasichana.
Nilikuwa naambia wanaume tukuje hapa
You stay there. Washatoa wasichana.
So inside there is no any other girl left.
No, we are only the Kenyans, they have taken them.
You see, they took only Kenyans away.
Okay.
Because the other ones were locked. They were tortured. Me, I was not tortured.
Okay.
I was pretending to be nice to them.
Okay.
Because I wanted to help them.
Nimeitisha video sasa ni hivyo sasa. Ita ule nani? Sau ziada. Nimeitisha video sasa ni hivyo sasa. Ita ule nani? Sau ziada.
Ni mmoja.
Mbona wale walienda kukaa kule?
Na mbona hawezi bomoa hii mlango?
Mtafuta huku huku na huku.
Na wasichana wenyewe wako on.
Unasema aje? Mbona naona anajilazimisha ni kama ako poa, ama naona vibaya? Okay.
Ona sahii jamani, kutedi na tedi amelala huko hata hajisikii. So tulikuwa tunaomba tu kama uko na pesa 1,000, 2,000, hata kama ni 500 tuko sawa, hata kama ni 500 tuko sawa. Cheki jamaa ako serious, mtumie tu hizo dogo uko nazo,
Nisaidieni tu na pesa.
Tutumieni tu kama mko nazo, ama mtuletee.
Tafuta mtu atuletee.
Ona sahii jamani, kutedi na tedi amelala huko hata hajisikii. So tulikuwa tunaomba tu kama uko na pesa 1,000, 2,000, hata kama ni 500 tuko sawa, hata kama ni 500 tuko sawa. Ona.
Umesikia sweetheart? Huyu msichana ajifanyi, ni ukweli ako kwa shida. All I know, tunamwombea. Maombi ni ya wote, mwizi mchawi wote ni maombi tu, tunamwachia Mwenyezi Mungu amsaidie. But when I come across like Dama is my friend. I talked to Dama wakati alidungwa kisu ya mgongo. Akiwa kemboi mgeni kabisa, aliyekwa kisu ya mgongo na mkale. Nikamuongeleza nikamwambia Dama, mimi ni kemboi, umekemboi umenipata. Nilikwambia hauna shida usikemboi, ukakemboishwa na mwenye alikukemboisha alikudanganya, ona sasa. Nikamwambia Dama, tafuta mahali pamoja, nyumba moja, utulie vile nimetulia hivi. Dama akani promise nimewachana mambo ya location. Nikaona Dama amesikia. Jamani. Mimi nikaachana naye juu mimi sifuatilii maisha ya mtu. Kaachana naye. Mimi nikiposti I didn't know even ni Dama. Sikuwa najua ni Queen Damaris na post. Juu mi we used to talk, tulikuwa tunaongea na mafidi, hatukuwa iongea video call, hakuwa itoa video vita mimi nimuone, mimi namuona kwa video zake na yeye anaona video zangu. When a close friend amekaa mtumia akiniambia wacha kujifanya you know Dama very well. Ndo nimerudi kwa video zangu, nimerudi kwa contact zangu nikimtafuta WhatsApp. Then I was like, hey, it's Queen Damaris. The one mwenye nilionya. Aliniambia unapenda sana kufuatilia mambo za watu. Sasa angalia vile mambo za watu zinanisaidia. Mimi nikifuatilia mambo za watu nikiona vitu kama hizo najikunja. Wewe mwenye ufuatilia mambo za watu, hizi vitu utazijulia wapi? Ndio ujikunje uache kufanya vitu zenye si. Kemboi wageni, mimi nahurumia huyo mwenye ako na uniform jamani. Unajua yeye aliitwa tu kazi. Hakujua ni kazi gani. Wageni nawaambianga before ukemboi, angalia unakemboizwa na nani. Na wewe kama ni kemboi ukiona drama ya kwanza imekugusa, drama ya pili imekugusa, drama ya tatu imekugusa, yaani sijui utaelekea wapi. I want it drama. Kuna ile drama nyingine ilimpata yenye wale wasichana walikuwa wanaumaumu hapa. Nikamuona tena. Ai. We, sahi kitu tunaweza ambiana kama kemboi, avoid kazi za group. Na avoid kazi yenye unaitiwa na mtu haujui. Na avoid kazi ingine like rafiki yako ameenda amekuitia kazi. Avoid hizo kazi. Enda kazi yenye unapelekwa na darara na uchunguze hiyo kazi. Hizi kazi za kuitana, jamani avoid. Kwa sababu kule ndani mali hao wasichana wanatandikwa. Inasemekana wasichana, kwanza kuna huyo Mwethiopia kuna mimba ya miezi 8 mkuu wangu. Na yeye alijikuta huko aje. Inasemekana pale kuna kategori zote za wasichana. Kuna wauzaji wa nyanya na kuna hao wengine. Sasa inasemekana wenye wametandikwa sana ni wauzaji wa nyanya. Sio mimi ninasema.
Ndio maana ukisikiza hii voice, hata niwaeke, mimi sitakangi kusema kitu yangu ndio mnitusi, nataka kuwapea evidence. Unasikia fununu zinasema wenye wanatandikwa ni wale waliitwa like kuja mtuusie kitu. Wale wenye waliitwa kikazi ati hawapigwi. Si mimi ninasema, ni wenye wametoka hapo ndani. Please, ni wenye wametoka hapo ndani. Ni sawa, na siwezi share voice za mwenye ananiambia tu anaweza tandikwa. Lakini wakati unasikiza hii voice vizuri, itaendana na hiyo yenye inaongelelewa. Hebu sikiza.
اي بنت سوي، بنت سوي، بنت سوي، هذول حرامي، هذول شغل حرامي. يكلمك هذا فيه سعودية جيزانيه، يكتب صوره، بعدين يجيب يدخل نفر من هناك ملز، بعدين يسوي حركات مسخرة، يجيب اثنين شباب، بعدين يلا يطلع برا يشيل فلوس حقك، يشيل تشليح. ليش تسوي حرامي؟ ليش؟ ليش حرامي انت؟ شغل business ولا شغل حرامي انت؟ يلا حراميين.
Unasikia? Ati wanawatandika kwa sababu wanafanya kazi mbaya. Wao wanafanya kazi ya kuwatandika, wamelipwa na akina nani? Anyway, tuwaombee kwenye wameenda watoke vizuri. Mimi naleta habari venye iko. Wewe unachukua kunitusi, nitusi. Mimi naleta vile iko, nitusi. Na tusie hiyo location watu wengine wasijikute hapo. Na saa hii mahali uko hata kama unalipwa 12, tulia hapo ndani. Acha tamaa ya kazi mingi, acha tamaa ya pesa mingi. Ndio hii inatukuta hapa. Na muache shortcut za maisha. Wewe unasema aje, mbona sasa udanganye haki sometimes you people, hata kaa niombea. Ikifika kwa such a news let sasa nimedanganya wapi? Mimi sijaongea uongo, nimesema kitu yenye iko. Sasa wewe juu haufikirii, acha nikuwekea hii voice, hii video, ukimaliza kusikiza nikupange hivi inamaanisha nini. Juu wewe ni akili una kizungu najua. Sikiza vizuri.
No,
So they took them inside another car.
What are they doing to them when they take them?
that car which was racing.
What is the color of the car?
Red, the one which was racing.
What is the nationality of the people inside?
Kenyan.
3 Kenyan, 4 Kenyans, and one Ugandan, 1 Ethiopian.
Just now.
6 girls.
The rest were beaten. Me, I was not beaten. So me, I was helping communicate outside for the help of those girls. So when you people came today, they realized there was the one communicating with another Kenyan who came to give shisha to another Arab.
Wamechukuliwa.
So the red car is the one who took the girls.
The car for police.
Unasikia ngui yenu? Unasikia? Hawa ni watu walikuwa hapo. Na wakati hata wewe ukiwa kwa hiyo tukio uone wasichana wanapewa, wewe utajua tu hii gari yenye inawapepa ni ile moja ya sisi wenye tumekuja kurescue. Au ungejua lakini hao wanakimbia na wao. Unaelewa? Hata hapo ukisikia huyu msichana, hao wenye wamesimama na yeye wako hapo nje wanamuuliza wako safe sasa. Wako safe. Ndio huyu mwenye ametoka ndani ndiye anawaambia hapana. Hao wenye wametoka na hao wasichana pato ni maharamia. Unaelewa wewe chinga type? Unaelewa vizuri? Kila mtu mwenye alikuwa pale wakati aliona wasichana wamechukuliwa wamewekwa kwa gari na wako wanatembea vizuri, kila mtu alikuwa anajua ni gari ya polisi, ni mapolisi wamewapepa, ni mapolisi wamewarescue. Kumbe ni haramia wametoka na wao to another location. Upo wewe, hakuna kwenye nimedanganya. Hakuna kwenye nimedanganya. If huyu msichana angefunguka, angesema like hao wenye wametoka na wao bado ni maharamia, kila mtu angepaki akijua ni timu nyinyi wenye mlikuwa mmeenda kurescue mumewapepa. Unaelewa ama bado nikutafunie tena? Kuna mwingine anasema wasichana watano wapi? Huyu ni mimi nimeongea. Mimi ninakaa hapa utako inanifuata. Mimi nakaa hapa utako inanifuata. Mimi siendei utako. Haya. Habari zenyu wa Kenya, mko aje? Pale kwa grupu si wananisengenya ati niko na mdomo. Sasa mimi ninaanika vitendo zenyu ama vitendo zangu jamani? Kwa hivyo hamtaki tuseme. Lakini tukisema marabu kaua hapo mnakuja mna like. Tukisema mnauana hapo mnasema niko na mdomo. Kwa hiyo mnataka nyinyi muonekane watakatifu, Waarabu ndio wabaya. Sasa kama hii Adama ni rafiki yangu. Mimi nilimuonya time alitungwa kisu kwa mgongo. So nisiseme pia ni nyamanze. Alafu nikisaa nyamanza. Alafu wewe mwenye unanichukia, ni nini yako ni saa kura? Ni nini yako ni saa kura? Alafu wewe mwenye unaongelelea sura, ni wapi unapeananga sura nikujie, nikulipe, unipe? Mimi sio pretty fish ati mtanitroli niende kufanya surgery.
Mimi siwezi ng'ang'ana na mikorogo. Mimi nachipenda vile niko. That is why niko na audacity na audacity, nasimama kwa kamera na iangalia na uapproach. Na inasema ngaje? Mimi amuniwezi nyi wa mama. Nyi wa mama nyi amuniwezi. Mimi hata rana mkisanya siwezi nifikia. Mnanisikia? Mnikome. Yaani mimi niko na ma CD everywhere. Mkinitaja tu hivi izanifikia. Unanichukia haunijui. Ndio ujue mimi sifuatiliangi mambo ya watu. Tell me why Dama is my friend, but sijajua kama ni yeye alikuwa kwa shida. Mpaka time nimekuja kuambiwa. Mimi niombea tu nitoke. Mimi sisimamangi mambo ya watu, sisindiangi uliamkaje ulilalaje. Tell me why Dama is my friend. Niko na namba yake. Tulikuwa tunaongea lakini hata sijajua kama ni yeye. Ni saa kuja kuambiwa na rafiki yake ni yeye. Ndio ujue mimi sifuatiliangi, mimi nimuombea tu. Nikiondoka. Mutanikoma, muuseni vibwenye zenyu polepole. Mimi hakuna kemboi mwenye alikemboi anafanya kazi yake taratibu amenichukia. Hapana, wenye wamenichukia ni maraya, watoaji mamimba, wale wanang'oa watoto wenyewe mamimba. Lakini mtu vizuri hivi ako tu anafanya kazi yake vizuri, unanichukia ya nini? Mimi sigusangi mtu mwenye si mbaya, mimi nagusanga wabaya. Tarara ni wangapi nawapea wasichana hapa? Msichana akiwa kwa shida nakwambia chukua huyo, ni sawa iwaingililia, ni sawa wafata. Mimi huwa nasemanga like, wacha kila kitu ijulikane. Juu nyinyi mnataka like Waarabu wajulikane ndio wabaya, ati nyinyi watakatifu. Uzeni vibwenye senyu polepole, yangu iko hapa. Hatie ni kemboi, mimi ni kemboi. Nina miaka na huku kumefungana na nyinyi mkikuliwa chukueni silaha za userati. Chukua silaha za userati. Na mtu akikuja na 15 mupee kibwenye ya 15. Wacha kumpea kibwenye ya 10 unamnyanyasa. Mkimnyanyasa ndio mnafungiwa, mnatwangwa. Mtu apimiwe kinembe according na pesa yake. Mnikujie.